Karibu sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba, na huu ukiwa msimu wa pili. Kumbuka kwamba tunaelekea mwishoni kabisa kwa sababu sehemu ya 10 itakuwa ndio mwisho kabisa. Kama nakumbuka katika sehemu tuliishia pale ambapo mkuu wake na Rose, ambaye Rose ni kibada wake, alikuwa anaingia ndani ya hoteli na akaenda moja kwa moja kwenye chumba ambacho kilivunjwa mlango na kisha ikasikika sauti ya bastora ikilia. Je, nani alipigwa kule ndani ni jambo ambalo hatukujua. Tulijua ni kwamba ilikuwa ni safari ya kwenda kumfumania Edgar na mwanamke mmoja hivi. Ambacho tunakijua ni kwamba ilikuwa ni safari ya kwenda kumfumania Rosie na Edgar. Je, nini kilitokea? Twende pamoja ndani ya sehemu ya 9, nitakujuza mengi. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na simulizi hii imeandikwa na mtunzi Edgar Mbogo ambaye unaweza kumpata kupitia nambari 0717 924 403. Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Kiukweli pale hoteli palikuwa ni patashika. Watu walikimbia na wengine wakiacha magari yao, na hapo walionekana polisi wanne, mmoja wao ameshikilia begi akivuja damu, na wengine waliovalia nguo za kiraia wawili wakitoka ndani ya hoteli mbio mbio na kuingia ndani ya Toyota V8 walilokuja nalo. Tuondoke haraka sana, hapa hatufai tena. Elekea hospitali ya polisi haraka, aliongea mzee Magigi aliyekuwa amevalia kofia yake kubwa ya pama. Sijui walicheza mchezo gani wale, maana niliwaona wakiingia kabisa yani, alisema Saidi huku akiwa anaondoa gari kwa spidi ya ajabu akiwakosa kosa watu waliokuwa wamesimama nje ya eneo la hoteli. Wakashangaa tukio lile la kusikia kwa mlio wa risasi, na ilikuwa ni lazima washangae kina Magigi kwa sababu walichokitegemea ilikuwa ni tofauti na walichokikuta. Kumbe walipofika pale kwenye mlango wa chumba nambari 2B, kwanza kabisa wakapokelewa na miguno ya kimahaba iliyoashiria kuwa watu humo ndani walikuwa wanapeana dudu kisawasawa. Tena sauti ya kike iliongozwa kwa kupiga kelele. Hapo roho ya mzee Magige ikaripuka kwa wivu na kuongeza kwa uchungu maradufu. Hapo mzee Magige akashika kitasa cha mlango akikinyoka kwa nguvu akitaka kufungua mlango, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Na zile kelele za kusikilizia utamu kwa sauti ya kike ziliendelea kusikika. Huyu jamaa anajifanya fundi sana eh? Aliwaza mzee Magige ambaye ni afisa utawala wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma kwa kipindi hicho. Akakumbuka kuwa haijawahi kutokea Rose akatoa sauti kama hiyo hata siku moja wakiwa wanafanya mapenzi. Akaugonga mlango mara tatu mfululizo akitumia ngumi badala ya kwenzi kama tulivyozoea. Mara sauti za manunguniko ya kimahaba zikakata. Kimya kikatanda. Mzee Magige akagonga tena kwa nguvu, huku sasa akiwa ameshikwa na hasira utazani amebakwa yeye. Hakika hawala anauma kuliko hata mke. Lazima alipie mshenzi. Yaani leo namgonga mwenyewe huku Rose anashuhudia, aliwaza Magige chacha huku akirudia kugonga mlango kwa nguvu, mlango chumba nambari 2B. Nani wewe? Ilisikika sauti ya kiume iliyokuwa imezidiwa na urevi. Nimesema fungua mshenzi, la sivyo tunavunja mlango, alisema mzee Magige huku akigonga tena mlango kwa fujo. Vunja tu, kwani nimejenga mimi? Kauli hiyo ilimchukiza zaidi afande Magige ambaye alirudi nyuma kidogo na kumwonyesha ishara askari mmoja kwamba avunje ule mlango, na bila kuchelewa askari mmoja akarudi nyuma kidogo kisha akaufuata ule mlango na kuukandamiza teke moja la nguvu, na mlango ukasalimu amri na kufunguka. Wote wakatazama ndani, lakini ile wanaingia tu, askari mmoja ndio alikuwa kwanza kuingia mle ndani. Alishtuka akipigwa ngumi nzito ya shavu. Kuona vile mzee Magige akachoma bastola lake na kumlenga kijana mmoja ambaye alikuwa uchi kabisa aliyemshambulia askari wake, kisha akavuta kifyatu cha kidole chake, na wakati anafanya hivyo akashtuka kimwona yule kijana akimvuta yule askari aliyepigwa ngumi na kujikinga, kitendo kilichosababisha risasi itoe kwenye bega la askari yule ambaye mzee Magige alikuwa amekuja naye. Hapo Magige akaona ameshaliharibu kwa kumpiga askari wake mwenyewe na sio mgoni wake. Akiwa bado ameshikwa na hasira, Magige alimtazama tena yule kijana huku amemnyoshia bastola, ambaye alimuona yule kijana akiwa uchi kabisa huku bado akiwa amemshikilia askari kwa kumkaba shingo. Wakati mzee Magige anajiandaa kufyatua risasi ya pili baada ya kupata malengo sahihi, hapo akili ikamtuma atazame kitandani. Mara pa! Akamwona mwanamke ambaye muda wote alikuwa anaamini kuwa ni mpenzi wake, alikuwa ni mwanamke mwingine tofauti. Hapo aligeuza shingo kumtazama Saidi na macho yakiungana. Niliwaona wakichukua chumba hiki, niliona kabisa yule kijana akiandika jina lake kwenye kitabu, aliongea Saidi huku uso wake ukiwa umeshikwa na aibu. Hapo Magige akamtazama yule kijana ambaye bado alikuwa amemng'ania yule askari. Akamkodolea macho ya bumbuazi huku akishusha chini bastola yake taratibu. Tuondoke haraka.
Alisema Magige, kisha akaanza kuondoka yule kijana aliyekuwa uchi akimwachia yule askari ambaye alikuwa ameshikilia bega lake lililokuwa linavuja damu kwa wingi. Wakaondoka zao. Washenzi kabisa hawa. Watu kama tufanisha na wale waliotuachia chumba. Aliongea yule kijana ageuka kumtazama mwanamke ambaye alikuwa ameshamwaga mikojo mingi sana pale kitandani. Tuondoke hapa, tukatafute sehemu nyingine ya kulala, alisema yule mwanamke akitoka kitandani na kuzifuata nguo zake. Unajua ilikuwaje? Kumbe Rosie baada ya kumtuma Edgar aingie ndani ya hoteli akatafute chumba na yeye kubaki ndani ya gari lake, alikaa sana akiona kuwa Edgar anachelewa. Ni kutokana na kushikwa na hamu ya dudu ambayo jana alichezewa tu pasipo kuridhishwa na mzee Magige, ambaye wakati upo njiani alikuwa anachat naye akisisitiza kuwahi kurudi akidai kuwa ana hamu sana. Lakini ile kukutana jana usiku alimgusagusa tu kisha akamwaga mzigo akaaga na kwenda kwake. Rosie alisubiri sana simu ya Edgar bila mafanikio. Hata leo alipokutana naye alijiona kama yupo ndotoni, na ndio maana hakutaka kumwacha Edgar aondoke na yule mdada wa nguvu alijitambulisha kwamba ni mchumba wake. Lakini dada na faidi mwe, lakini sio mpaka kama nikawa mke mwenzake, aliwaza Rosie huku macho yake yakiwa kwenye mlango wa hoteli akitarajia kumwona Edgar akija kumuita wakapeane dudu. Lakini alishtuka kumwona Saidi akitoka kwenye ile hoteli. Wewe umefuata nini hapa? Rosie anamfahamu vizuri sana Saidi, kwani Saidi licha ya kuwa dereva wa mzee Magige pia ndiye kibasha wa mzee Magige pale anapotaka kupeleka mzigo wote ule kwa Rosie. Kwa hiyo Rosie pia alikuwa anafahamu kuwa Saidi anafahamu yote kuhusu mahusiano yake na Afande Magige. Atakuwa ameshashtukia huyu, lazima atamwambia Magige, alijisemea Rosie huku akimwangalia Saidi akitembea haraka haraka kutoka nje ya hoteli. Rosie alipotazama mbele ya Saidi ng'ambo ya barabara akaliona gari la bosi wake, yani Afande Magige Chacha. Hapo Rosie akajua hakuna usalama, maana Saidi asingeweza kutumia gari hilo usiku namna hii bila kibali kutoka kwa mzee Magige. Ametumwa huyu, hebu kwanza, alisema Rosie akifungua mlango wa gari na kushuka, kisha akaanza kutembea haraka kuelekea ndani ya hoteli. Nusu awakumbe wapenzi wawili, mwanaume na mwanamke, vijana kabisa, walionekana kuzidiwa na kilevi. Afande vipi, kuna wezi nikusaidia kwa kamata? Aliongea yule mwanaume kwa sauti ya kilevi wakati Rosie akiwakwepa ili asiwasukume kutokana na haraka zake. Na unajishaua tu hapo, basi umeshamtamani mdada wa watu, aliongea yule wa kike. Wewe lazima nimuulize kamanda mwenzangu kama kuna tukio je, alijidai yule mwanaume huku Rosie akiwasikia maongezi yao na kucheka kimoyomoyo. Hawa wanajeshi bana, wanapenda kulewa lakini kazi zao ngumu, aliwaza Rosie akitembea kuelekea ndani huku wale wapenzi wawili wakimfuatia nyuma yake. Hapana kamanda mwenzangu, ni dharura tu, alijibu Rosie huku akitazama kwenye korido na kumwona Edgar akija usawa wake ameongozana na mhudumu wa vyumba. Vipi, umeshindwa kunisubiri? Aliuliza Edgar akiwa ameshikilia funguo mkononi. Asi unajua tena nimeogopa nitaibiwa. Eti umemwona mkaka mmoja hivi amevaa jezi ya Manchester? Aliuliza Rosie huku akiona wale wapenzi wawili wakisogelea sehemu ya mapokezi. Ah, yule babashaji alikuwa ametoka sasa hivi, alijibu yule mhudumu wa vyumba akionekana kukerwa na Saidi. Okay kamanda mwenzangu, aliongea Rose akichukua funguo za chumba mkononi mwa Edgar, huku yule kijana mlevi aliyekuwa na mpenzi wake akigeuka na kumtazama Rose. Unaniita mimi afande? Alisema yule kijana. Ndiyo, hapa tupo makamanda wawili tu. Hebu kamata funguo hii, kapumzika na wifi yangu, aliongea Rose akimpatia funguo yule kijana, kisha hakusubiri swali la mshangao akamvuta mkono wa Edgar. Pameshachafuka hapa, tuondoke haraka sana, alisema Rose kwa kitembea na kumfuata Edgar aliyekuwa amemshika mkono. Poa poa afande, saruti kwako, alisema yule kijana mlevi kwa sauti ya kilevi, kisha akamshika mkono mpenzi wake. Wewe dada, chumba nambari 2B kipo wapi? Yule kijana alimuuliza mhudumu ambaye alikuwa ameduaa. Edgar na Rose wakaelekea kwenye gari huku Rose akiangalia gari la mzee Magige la kazini hakuliona. Akajua tayari mpambe ameshaondoka na wakaingia ndani ya gari lao, kisha Rose akaliwasha gari na kuanza kuondoka, huku wakiliona gari jingine kama Rao Toyota Harrier jeusi likisogea pale walipotoa gari lao. Wajinga kweli, imeshakula kwao, alisema Rose huku akiingia barabarani na kukanyaga mafuta na gari ikaongeza mwendo. Unajua hujaniambia yule jamani nani? Aliongea Edgar ambaye alikuwa amejawa na wasiwasi sana. Wala usijali baby, ni mjinga mmoja tu hivi, anataka kuharibu siku yetu, alijibu Rose kimasiara. Lakini huyo jamaa nilimuona kweli, tena alisogea pembeni kabisa akiongea na simu kabla hajaondoka, alisema Edgar huku bado akionyesha wasiwasi sana. Punguza wasiwasi mwanaume, una wanawake wawili wazuri alafu unaanzaje kuwa mwoga? Alisema Rose akisogeza mkono mmoja kwenye dudu ya Edgar iliyokuwa ndani ya suruali na kuibinyabinya.
Ndio umeregea hivyo. Punguza wasiwasi bwana, ukanipe utamu. Rosie aliongea kwa kipunguza mwendo na kukata kona kuingia mtaa wa Mahenge, kisha akaendelea mbele kidogo akata tena kona kulia akaingia mtaa ulioonekana kuwa ni tulivu sana na wenye nyumba kubwa sana za kifahari. Hapo alikatiza nyumba kama tatu zenye fensi kubwa, alafu akapaki gari pembeni ya barabara sehemu ambayo ilikuwa na giza na kuzima taa za gari. Nyumba yangu ile pale, alisema Rosie akionyesha nyumba moja iliyopo ndani ya fensi moja kubwa ya ukuta wa tofali uliokuwa umezungushiwa taa juu yake na geti kubwa la chuma, nalo lilikuwa na taa mbili kubwa kushoto na kulia. Ilikuwa umbali wa mita kama 20 kutoka pale waliposimamisha gari lao. Mara Rosie akasikia simu yake ikiita, na ndicho kipindi alichopigwa na mzee Magigi akimuuliza yuko wapi. Yupo njiani kwenye gari, nadhani anaenda pale hotelini, alisema Rosie akihamia siti ya nyuma na kubetua siti ya mbele aliyokuwa amekalia wakati anaendesha gari na kuilaza kwa mbele. Kisha akabetua ya Edgar na kukilaza kwa nyuma na kumfanya Edgar ambaye hakutarajia kitendo kile ajikute amelala chali akiegemea kile kiti. Hapo Rosie akaanza kufungua mkanda wa suruali ya Edgar. Lakini Rosie, ungejua kwanza kinachoendelea ndio tungeanza haya mambo, alisema Edgar ambaye wasiwasi ulimzidi sana, lakini Rosie hakuyajali maneno ya Edgar. Akaendelea kumfungua mkanda kisha zipo, alafu akaitoa dudu ya Edgar na kuitikisa kidogo, akaiona inaanza kustuka kidogo, lakini tofauti na siku zote huwa inastuka mara moja. Punguza wasiwasi mpenzi, mbona hivyo? Alalamika Rosie huku akipanda na kukaa vizuri na kuchuchumaa kwenye siti ya Edgar, akimweka katikati huku akipandisha sketi yake iliyokuwa imembana mapajani mpaka ilipopanda mpaka kiunoni. Alafu akapekenyua chupi yake kwa mkono wa kushoto huku wa kulia akiwa ameikamata dudu na kuanza kuipitisha kwenye kitumbua chake. Usiwe hivyo bwana, mwenzio nina hamu, aliongea Rosie kwa sauti iliyokuwa imetokea puani. Usijali Rosie, utachoka mwenyewe, lakini ujue jamaa yako akikuta hapa itakuwa ni hatari, alisema Edgar ambaye sasa alianza kuhisi mtekenyo kwenye kichwa cha dudu yake iliyokuwa ikipitishwa pitishwa kwenye mdomo wa kitumbua cha Rosie. Wala usijali, kwanza natamani kuachana naye nihamishwe kabisa, alisema Rosie ambaye baada ya kufanya kusugua kitumbua chake kwa kichwa ya dudu kwa sekunde kadhaa, akaanza kuiona dudu ikisimama, akaikamata vizuri na kuilengesha kwenye kitumbua chake, kisha akaanza kujishusha taratibu akiikalia. Mara akasikia Rodokoro keita, "Haro Oscar, haro Oscar, message toka kwa Chazi papa, over." Alisikia sauti yake kwenye redio na hapo Rosie akajua kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa anatakiwa kujibu. Ah, wameshaanza wajinga, alisema Rosie ambaye alikuwa yupo juu ya Edgar dudu ikiwa ndani ya kitumbua, huku akichukua radio call kwenye dashboard. Edgar yeye alikuwa anafungua kishikizo kwenye shati la Rosie la kipolisi na kulichomoa ziwa moja kwa shilingi la Rosie na kuidumbukiza chuchu mdomoni mwake na kuanza kuimung'unya. Rosie huku akisikiliza mtekenyo wa mdomo wenye joto akabonyeza kitufe kinachomruhusu kuongea. Chale papa, send over, alisema Rosie, kisha akaachia kile kidude cha kuongelea na kuanza kuzungusha kiuno chake taratibu, huku Edgar akiendelea kumung'unya chuchu ya Rosie. Oscar, kuna tukio limetokea hapa mjini, location ni East Sierra Tango, mapambano katika hoteli ya Nyumbani Peace. Narudia, Nyumbani Peace. Kuna watu wamevamia na kushambulia kwa risasi na tumeshatoa askari waende kufuatilia mgao kwa field office na RCO. Iliongea ile sauti kwenye radio call, na hapo Rosie huku bado akikata kiuno taratibu juu ya Edgar, na Edgar akiendelea kunywa ziwa lake akabonyeza kitufe cha kuongea. Chare message copy na elekea huko, over and out. Hapo Rosie akaweka radio call pembeni na kuanza kunesanesa juu ya Edgar, akifanya dudu ya Edgar ifanye nje ndani. Rosie akaona haitoshi, akainamisha kichwa chake kwa Edgar na kulengesha midomo yake kwenye mdomo wa Edgar, kisha wakaanza kupeana mate, huko Rosie akianza kutoa miguno ya utamu. Asante Edi, nilikumisi sana baby. Ghafla wakashtuka baada ya kuona mwanga mkali wa taa za gari ukija upande wao. Wakasitisha zoezi lao na kuganda utazani movie imewekwa pause. Rosie akiwa amekalia dudu iliyokuwa imezama ndani ya kitumbua chake, alijibonyeza kidogo ili ule mwanga wa gari ambao ulikuwa unakuja upande wao likitokea kule walikuwa wametokea wao na kulimulika kidogo gari lao kutokea kwa nyuma. Kutokana na kuwa walikuwa wameliegesha pembeni kidogo, wakatulia huku kila mmoja akisikilizia mapigo ya mwenzake sambamba na pumzi. Wakaliona gari likisogea zaidi huku likipunguza mwendo, na kila lilivyozidi kuwasogelea hatimaye likawapita na kuongeza mwendo. Hawakuwa na haja ya kuangalia kwamba ni gari gani. Hapo Rosie akajiinua kidogo na kuifanya dudu itoke kwenye kitumbua chake. Baby muoga, yani imeshanywea, Alisema Rose akicheka kwa sauti ya chini, akaishika na kuanza kuichezea ile dudu. Unadhani Rose, inaonekana huyu jamaa ni hatari sana. Maana jinsi ulivyonifuata ndani ya hoteli, ulionekana kwamba una wasiwasi sana, alisema Edgar akipeleka mikono yake yote miwili kwenye mashavu ya Rose na kumshika kama amemkumbatia. Rose mama, kwa nini usiende kwanza kulikosema kwamba uko njiani kisha tutafute sehemu tu enjoy mpaka asubuhi? Alisema Edgar, lakini Rose kama hajasikia kitu akaendelea kuhangaika na dudu ya Edgar, na baada ya kuipekecha pekecha kwenye kichwa chake cha dudu kwa muda wa dakika kama moja hivi na sekunde kadhaa, dudu nayo ikaitikia wito na kusimama. Hapo utazani baiskeli imefika mtelemkoni. Rose akailengesha dudu kwenye kitumbua chake na kuikalia, kisha akaanza kujipamp akinesanesa kama vile anataka kuruka kichurachura. Walitumia dakika 7 nzima wakiwa vile, huku Rose akibadilisha mapigo, mara achuchumae, mara akae na kuzungusha kiuno, mara ajibinue na kupiga mapigo ya michomo ya nyigo, yani dondora linavyochoma sindano. Licha ya kuwa Edgar alikosa amani moyoni mwake, lakini alijitahidi kumpa sapoti mpenzi wake wa siri ili awahi kumaliza mchezo. Nishike kiuno baby, alisema Rose wakati Edgar alipokuwa ameshika mabega ya Rose. Edgar alimshika mikono kutoka mabegani kwenda kiunoni kwa Rose. Nishike kwa nguvu baby. Hivyo hivyo, alisema Rose akiongeza kasi ya kuzungusha kiuno. Tugeuke tumalize haraka, alisema Rose kwa kijinua kutoka kwa Edgar, kisha akampisha Edgar ambaye aliinuka, na Rose akajiegemeza kwenye kile kiti akitazama siti akawa amejibogoa, huku kiuno amekibinya kwa chini na kubinua makalio yake. Rose akaivuta chupi yake pembeni na kuacha wazi kitumbua chake. Hapo Edgar alikamata dudu yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha Rose. Alichezesha kwenye mlango wa kitumbua kwa kuiparuza mara kadhaa kabla hajaingiza dudu ndani kabisa ya kitumbua, ikifuatiwa na sauti ya Rose, "Au asante baba." Huku nako kiukweli kabisa Susan hakupata usingizi kabisa. Muda wote alikuwa macho akiwaza juu ya mpenzi wake kulala kituo cha polisi pasipo kujua kama mwenzie ana kibarua kizito cha kukata kiu ya Rose. Yeye alikiona kitanda kikubwa kuliko kawaida. Yaani saa hivi ningekuwa nimeshapata vya kulalia, na hivyo tujafanya siku ya 4 leo, aliwaza Susan huku akijigeuza geuza pale kitandani kwenye chumba cha wageni nyumbani kwa rafiki yake Selina. Kesho mapema Selina anipeleke kwanza nyumbani kwa kina Edi ndio aende kazini. Mimi nitaenda kuripoti baada ya kwenda kituo cha polisi na wazazi wa Edi, aliendelea kuwaza Susan. Wacha nikatoe kiasi chote cha fedha Edi atoke polisi. Alafu Selina ameshaanza, asije kanifanyia kama Sofia. Mawazo yalimsonga Susan. Ila yule dada yake anaonekana mtata sana. Masaa 2.5 yalikuwa ameshakatika kutoka tukio la kusikika mlio wa risasi litokee pale nyumbani Lodge. Polisi wa doria walikuwa wameshafika eneo la tukio lisali 1.5 lililopita, na sasa walikuwa wameshamaliza kufanya uchunguzi katika eneo la tukio pamoja na kuchukua maelezo kwa mhudumu na meneja wa hoteli, na ndiye aliyepiga simu polisi. Sasa polisi walikuwa wamekaa nje ya jengo la hoteli wakimsubiri afisa wa zamu ambaye waliambiwa muda mrefu kwa yupo njiani anakuja. Hatimaye saa 7:15 ndipo walipoliona gari aina ya Toyota Harrier jeusi likiingia pale hotelini, likasimama na akashuka Rose na moja kwa moja akawasogelea wale askari sehemu walipokuwepo. Mkubwa wao akawaamuru kusimama na kutulia, kisha akasalimia kwa salamu ya saluti. Rose naye akaitikia, kisha yule aliyempigia saluti akaanza kumpa ripoti ambayo ilieleza kama ifuatavyo. Mteja wa hotelini hapo aliyejiandikisha kwa jina la Edgar alikodi chumba nambari 2B akiwa na mpenzi wake, na ndipo walipotokea watu waliokuwa wamevalia kipolisi na kuvamia bila kutoa taarifa kwa uongozi wa hoteli. Wakavamia mlango wa chumba hicho nambari 2B na kufuatiwa na mlio wa risasi. Mteja wa chumba hicho pamoja na mpenzi wake wametoweka mara tu baada ya tukio, alimaliza mtoaji wa ripoti. Okay, mlijaribu kuwahoji wahudumu? Aliwaza Rose akiwa na wasiwasi wa kuhusishwa na tukio. Kiukweli afande, kuna kitu ambacho kimeandikwa kwenye maelezo ya wahudumu kinatuchanganya kidogo, alisema yule askari na kutulia kidogo, kisha akaendelea. Inasemekana kuwa wale polisi waliondoka hapa na gari la polisi lenye namba PT, alisema yule polisi huku akizitaja namba za gari za polisi, namba zilizotambuliwa kuwa ni gari linalotumiwa na admin officer. Hapo Rose akamtazama yule askari ambaye alionyesha kugundua mahusiano yake na mzee Magige, maana alionekana kusita sita kulitaja jina la mtumiaji wa gari hilo. Okay, pelekeni taarifa sehemu husika na mimi ya kwangu nitaitoa asubuhi. Alirudi Rose kwenye gari na kufungua mlango na kuingia ndani ya gari akaufunga tena. Okay, niambie baby, sasa wapi? Kwako au kwangu? Aliuliza Rose akimtazama Edgar ambaye alikuwa amekaa siti ya pembeni akiona mapicha picha.
Mimi nakaa kwa wazazi, sina kwangu, alisema Edgar ambaye alionekana kuzidiwa na usingizi. Kwako unako sana, sema mchumba wako amekuja. Hebu ngoja, aliongea Rose akichukua simu yake na kupiga, na baada ya sekunde kadhaa ikapokelewa. Halo, Magigi hapa, nikusaidie tafadhali? Ilisikika sauti ya mzee Magigi akiongea kwa utulivu kama vile ni simu ya kazini. Habari za jioni afande, alimsalimia Rose akijua kabisa kutokana na uongeaji ule wa mzee alikuwa yupo nyumbani kwake mida ile. Safi, kuna lolote? Alitikia afande Magigi. Ndio afande, niliitwa hapa nyumbani Lodge, kuna tukio la shambulio la risasi limetokea. Unajua lolote maana gari lako linahusishwa? Alisema Rose. Nia yake ilikuwa ni kujua kama mzee huyu yupo nyumbani ili yeye akakeshe na Edgar. Pili amvuruge akili asipate wazo la kumfuatilia usiku ile. Okay, tutaongea kesho mapema, aliongea mzee Magige na simu ikakatwa. Mwah, twende kwangu ukanipe utamu mpaka asubuhi, aliongea Rose baada ya kumpiga busu la mdomoni Edgar, kisha safari ikaanza. Ilikuwa ni saa 12:30 asubuhi ndio muda ambao Celine alimshusha Susan kwenye uwanja wa nyumba ya mzee Haule kule Luila Seko. Kisha Selina akageuza gari huku akimwambia rafiki yake Susan kuwa anaenda kuomba ruksa ili awafuate waende kituo cha polisi, alafu wakaikague nyumba aliyokuwa amemtafutia kisha ampeleke kulipoti. Na mpaka hapo mizigo itakuwa imeshafika kutoka Dar. Na Susan alimshuhudia Celine akiondoka zake huku akipishana na Toyota Harrier ikija na kusimama karibu yake. Susan akasimama kuliangalia huku akivuta kumbukumbu kwamba aliona wapi. Akaona milango yote miwili ya mbele ikifunguliwa, upande wake alishuka Edgar. Hapo Susan alitoka mbio kwenda kumlukia Edgar ambaye alimdaka Susan juu juu huku akiumba kutokana na uzito wa mpenzi wake huyo ambaye ukiachilia kusikia sauti yake hakuwa amemuona kwa siku 5. Pole baba, jamani umeachiwa, alisema Susan huku ameninginia kwenye kifua cha Edgar na mikono akiwa amezungusha shingoni mwa mpenzi wake huyo. Susan alimtazama Edgar usoni na kumlamba busu la mdomoni. Nimetoka mama, nimefurahi kukuona, alisema Edgar wakiwa bado wamekumbatiana huku watu waliokuwa wakipita njiani wakiwa wanaangalia. Ilibakia kidogo Susan alambe ulimi wa Edgar, lakini akakumbuka kuwa Edgar alikuja na mtu mwingine ambaye ndiye mmiliki wa gari walilokuja nalo. Susan akatazama pembeni ya gari upande wa mbele akamwona yule afande wa kike aliyemkatalia kumwachia Edgar jana. Karibu dada, karibu sana, alisema Susan akimwachia Edgar na kumsogelea yule polisi ambaye naye alimfuata Susan. Asante sana dadangu, ulisema unaitwa nani vile? Alisema yule polisi huku wakipeana mikono. Naitwa Susan, karibu sana, alisema Susan bado akiwa ameshikana mikono. Asante sana dada Suzy, mimi naitwa Rose, alisema Rose huku Edgar amesimama pembeni akiwatazama. Nimefurahi kufahamu Rose. Ehe, inakuwaje kuhusu Edgar? Ndio amerudi moja kwa moja au ndo atatakiwa kwenda kituoni tena? Aliuliza Susan wakiwa bado wameshikana mikono. Hapana dada Suzy, wala usiwe na wasiwasi. Kwanza naomba usinielewe vibaya kuhusu jana, sababu nilishindwa kumwachia wakati ule mmekuja jana, sababu wale askari mlionikutana nao pale wangeomba rushwa. Nikaona ni wahi asubuhi kabla hajapelekwa mahakamani, ila cha kufanya ongeeni na jamaa aliyepigwa ili muongee kifamilia. Maana Edgar amesema kwamba ni mume wa dada yake, na kama akikataa kwa sababu yeye ni mwizi, mkaripoti kituoni, lakini msiende kituoni pasipo kujijulisha, alisema Rosie. Kisha wakaongea mengi sana, ikiwa ni kupeana namba za simu Rosie na Susan. Kisha wakaagana huku Susan akimshukuru sana Rosie ambaye naye alionyesha uchangamfu wa hali ya juu, akaingia ndani ya gari lake na kuondoka kuelekea mjini. Edgar na mchumba mzuri, aliwaza Rosie akiwa njiani anaelekea kwa kamanda msaidizi wa polisi mkoa kutoa ripoti. Alivyochanganyikiwa yule dada, yani lazima achanganyikiwe, maana sio kwa shughuli ya Edi, alisema Rosie huku akiwa anakata kona ya Mahenge akiacha barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam kupitia mikoa ya kusini na kuingia makumbusho ya mashujaa wa Majimaji, akanyosha kuelekea idara ya maji mkoa. Wacha nikamalizia kutoa ripoti kisha nikalale. Yaani hapa najisikia kama jana nililewa. Ila huyu Magige atajibeba. Mimi naenda kutoa ripoti kama nilivyopewa, aliwaza Rosie akiwa anaikamata tena barabara kuu iendayo Iringa na kukata kushoto kuelekea polisi mkoa. Usiku mzima uliopita Bwana Kalolo akiamini kwamba anaenda kupata fidia kubwa kutoka kwa mzee Haule kwa kisingizio cha kumtoa Edgar polisi, lazima atapata ile mashamba ambayo mzee Haule alikomboa kutoka kwake baada ya kulipa fedha alizokuwa amemwazima.
kwa ajili ya Edgar kuenda chuoni. Lakini sitofanikiwa pasipo kumshirikisha Kazole, maana yeye ndio aliyeumia zaidi. Aliwaza Bwana Karolo aliyekuwa ameamka mapema sana na kumwamsha mke wake ili aandae chai kwa ajili ya kumpelekea mgonjwa, maana alikuwa anaweka kuwa hata familia yake haijui yupo wapi. Sio kwamba Bwana Karolo alikuwa anampenda sana Kazole, hapana. Lengo ni kumtumia Kazole ambaye alifahamu vizuri yeye na mke wake wasivyokuwa na upendo na familia ya mke wake. Dakika 10 baadaye mzee Karolo alikuwa kwenye bodaboda akielekea hospitali, ambapo alichukua kama dakika 15 tu kufika hospitali, ambapo alimkuta Bwana Kazole akiwa ndio anaonesha wafadhali kidogo. Pole sana Bwana Kazole, alisema mzee Karolo. Nishapoa kaka, vipi umeenda kuripoti kituoni? Aliuliza Kazole. Sikia we bwana, achana mambo ya polisi. Kwanza kesi inaweza kugeukia. Hapa ni kumalizana kinyumbani nyumbani tukachukua yale mashamba, alisema kwa msitizo Bwana Kazole. Tena walisema yule mchumba wake angekuja jana, na kama amekuja itakuwa safi sana, maana yule mwanamke wake ana fedha ya kutisha kwa jinsi alivyopendesha kwa mzee ule. Wewe fikiria ile kufika tu kwao nikapewa fedha ya kutosha mimi na wife tukafanya shopping, alisema Kazole huku akikumbuka jambo. Ehe, hebu nipigie simu mke wangu, maana toka jana hajafika kuniona. Najua hajui nipo wapi, alisema Kazole akiomba simu kwa mzee Karolo. Saa limoja baadaye kutoka Edgar na Susan aingie nyumbani kwa mzee ule na kupokelewa na binti wa kazi. Tayari Edgar alikuwa ameshaoga maji ya uvuguvugu na sasa walikuwa wanakula viazi vitamu vya kuchemsha na maziwa ya ng'ombe, huku wakitazama TV habari za matukio katika televisheni moja pale mkoani iliyoandaliwa na Susan. Wakiwa mezani wanapata supu wawili tu, mara wakamwona dada mkubwa wa Edgar akitoka chumbani huku akiwa amevalia gauni lake pana la moja kwa moja, huku amejitanda upande mmoja wa kitenge alichopewa na mama yake. Habari wifi, alisalimia Susan, lakini dada yake akapita kimya kimya bila kuitikia kwa mwendo wa fujo, huku akiliza sando zake pa pa pa, nusu amgonge dada wa kazi aliyekuwa anatokea nje kuja ndani. Utazani uone mama akiamka mawio kama mume wako amenipigia simu, kumbe yupo hospitali, nimeenda kumuona, alisema mke wa Bwana Kazole na kutoka zake nje. Edgar hakujali sana, ila Susan alishangaa sana. Usijali Suzi, nimemzoea huyo, alisema Edgar huku akiendelea kula viazi vya kuchemsha na maziwa. Lakini inapendeza sana pale mtu anapoelewana na ndugu wa mume wake, alisema Susan huku kwenye TV walikuwa wakitangaza tukio lililotokea jana usiku nyumbani Loji. Kumbe huko Songea kuna matukio eh? Alisema Susan wakiendelea kusikiliza habari, ambapo kamanda wa polisi mkoa alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Na pia muda mfupi uliopita tumepokea taarifa ya tukio jingine la kukutwa mwili wa askari wa kike akiwa amefariki kwa ajali ya gongwa na gari, ambaye jana usiku alikuwa kazini. Taarifa tulizopata ni kwamba WP Anifa usiku wa kuamkia leo baada ya kumaliza zamu yake alipigiwa simu na mtu ambaye hajafahamika mpaka sasa, akimtaka wakutane kwa lengo la kumpeleka nyumbani. Mpaka hapo Edgar na Susan wakashusha pumzi baada ya kusikia jina la askari aliyepatwa na hiyo ajali na kupoteza maisha. Maana wote waliofia asije akawa Rosie, ambaye kila mmoja alimchukulia kwa namna yake. Wakati Susan akimchukulia Rosie kuwa ni mtu mwenye upendo na huruma kwa kumtoa Edgar kituo cha polisi, lakini Edgar alimchukulia kama mwanamke wake wa siri. Unajua, mimi nadhani kwamba ni yule afande Rosie aliyekutoa kituoni, alisema Susan. Hata mimi nadhani kuwa ni yeye. Da, ila inahuzunisha sana, alisema Edgar huku mama yake akiingia sebuleni kutokea chumbani kwake. Oh mwanangu, umekuja. Vipi mama, ulienda kumtoa usiku ule ule? Mama Edgar alishangaa kuona Edgar yuko pale asubuhi ile, wakati anajua anashikiliwa na polisi kwa kosa la kumpiga shemeji yake. Ametolewa na polisi mmoja hivi. Shikamo mama, alijibu Susan akiinuka na kusalimia na kukunja goti kidogo kama ulivyo utamaduni wetu Waswahili wengi. Maraba mwanangu. Ehe, ndio umeamkia makaba? Yaani viazi utamu. Wenzenu tulivyoyachoka, aliongea mama Edgar huku akitafuta sehemu ya kukaa. Viazi ndio vitamuongezea nguvu, maana jana sijui kama atalikula jioni. Hapo Edgar akakumbuka haraka haraka, ni kweli jana hakukiona chakula cha jioni. Hapo akatabasamu kidogo. Shikamo mama, alimsalimia mama yake. Marhaba mwanangu, akaitikia mama Edgar. Wakati baba yake mzee Aule alikuwa anaingia sebleni kama kawaida, anavuta mguu wake, japo kwa sasa alikuwa hatembelei fimbo. Nimesikia sauti yako Tyson, vipi sasa huyo mwizi mwenyewe yupo wapi? Aliuliza mzee Aule akiingizia utani. Shauli zako, akusikie mke wake, alisema mama Edgar kwa sauti ya chini, na wote wakacheka kicheko chini chini. Ametoka hapa kimya kimya. Susan amemsalimia lakini amekaa kimya, alisema Edgar, kisha akasalimiana na baba yake, na wakati huo simu ya Edgar ikaita.
Kuangalia alikuwa ni Rose. Kwanza alisita kupokea, lakini baadaye akajikaza na kupokea. Halo, habari za kazi da Rose? Alisalimia Edgar baada ya kupokea na kumfanya Rose acheke kidogo. Kwa uongeaji ule wa Edgar, Rose akajua kabisa kuwa Edgar alikuwa jirani na Susan. Safi tu, eti namkumbuka dada aliyekuwa pale kituoni? Aliuliza Rose. Ndio, namkumbuka, alijibu kwa mkato Edgar akihofia kuongea sana asije kuharibu mambo. Amegongwa na gari jana usiku. Tena nahisi ndiye aliyetoa taarifa kwamba mimi nimekutoa mahabusu kwa yule mzee Chacha, alisema Rose. Wewe umejua kwamba ndiye alitoa taarifa kwamba umenitoa kituoni? Aliuliza Edgar kwa mshangao akianza kuona hatari iliyopo mbele yake, huku Susan pamoja na wazazi wake wakimsikiliza pasipo kusikia mwongeaji wa upande wa pili. Lazima itakuwa hivyo, maana hapa nimesikia stori za watu wakisema kwamba alikuwa anatembea na mzee Chacha kabla yangu. Hapo Edgar alishindwa kuongeza neno, maana angeonekana ana mahusiano zaidi ya ule wa kawaida unaofahamika. Okay bwana, kazi njema, aliaga Edgar kisha akakata simu. Suzi, unakumbuka muda mlimkuta pale kituoni? Aliuliza Edgar huku akiendelea kula. Mama Edgar muda wote alionekana kumtazama sana Susan kama kuna kitu anakichunguza kutoka kwa mkwe wake. Namkumbuka sana dada, amefanyaje? Aliuliza Susan. Kumbe ndio yule alitangaza kama amegongwa na gari. Maongezi yakaendelea huku Susan na Edgar wakiendelea kunywa maziwa na viazi vitamu. Wakati huo kweli Rose alikuwa yupo kwenye jengo la mkoa akiwa anajiandaa kuondoka zake aende akapumzike nyumbani kwake baada ya kukesha usiku kucha kwa kazi na michezo yao na Edgar. Kiukweli Rose alishitushwa sana na taarifa ya kugongwa na gari, na kilichomfanya ashituke ni kwamba alikuwa anahusisha kifo cha dada huyo na tukio la jana usiku. Ni baada ya kugundua kuwa Hanifa alishawahi kuwa mpenzi wa mzee Magiga Chacha. Kwa hiyo taarifa ya jana kuwa yeye yupo na Edgar aliitoa yeye kwa mzee Magige, na mzee Magige alipoona kuwa ameingizwa kwenye matatizo akaamua kumwangamiza mwanamke ambaye alimsababishia. Na kweli kabisa mzee Magige amemwacha ameitwa na RPC akienda kuhojiwa juu ya gari lake na polisi kuonekana kwenye tukio, huku maagizo yakitolewa kuwa atafute dereva wake Saidi ili awataje waliohusika na tukio hilo. Shauri zake nani alimwambia kwamba ning'ang'anie? Aliwaza Rose ambaye hapo alikuwa na ratiba ya kwenda kupumzika kisha aende kuangalia maduka ya vipodozi kisha akajiandae kwa ajili ya mazoezi ya jioni, maana ndio starehe yake kubwa ukiacha hii aliyokuwa ameiongeza kwa sasa ya kupewa dudu na Edgar. Huyo nitamtafuta siku mchumba wake akianza kazi, aliwaza Rose akiingia kwenye gari lake na kuondoka zake. Huku nako nyumbani kwa mzee Haule, Edgar na Susan waliingia chumbani kwa ajili ya kujiandaa kwa safari ya mjini ili Susan akaripoti kazini. Wakipitia kuangalia nyumba ambayo Selina aliitafuta, na Susan alimpigia Selina simu amfuate na kwamba wao wanajiandaa. Lakini mambo yakabadilika baada ya kuingia chumbani, badala ya kujiandaa kazi ikaanza. Wakaanza kufanyana michezo ya kimapenzi mpaka walipojikuta wameangukia kwenye mchezo wa kuingiziana dudu, ambapo walijikuta akitumia lisaa zima pasipo kujua kwa mzee Haule amepigiwa simu na mzee Karolo akimtaka wakutane ili wazungumze juu ya Edgar kufanya fujo na kuharibu vifaa dukani kwake. Wakapanga jioni, maana Edgar na mchumba wake wanatoka. Baada ya hapo mzee Haule akamwagiza mkwe wake aliyekuwa ameoa binti yake mdogo Bwana Milinga aende kwa mzee Ngonyani akamwambia aje jioni kwa ajili ya kuongelea swala hilo la Edgar. Huku wakiwa bado chumbani, Edgar na Susan wakiendelea kufanya yao. Ikafikia kipindi Susan alijikuta akiongea, usiingize sana, utamuumiza mtoto. Mwanzo Edgar kuelewa, lakini baada ya kumaliza, huku akishtuliwa na msichana wa kazi kwa Selina ameshafika. Eti Suzy, ulisema kwamba atamuumiza mtoto? Aliuliza Edgar wakati wanajiandaa baada ya wote kutoka kuoga na kila mmoja akioga peke yake kutokana na kuogea bafu la watu wote. Edi, nilikuwa sijakwambia kwa sababu hatukutana tokea nilipojua kwamba nina ujauzito ambao unakaribia miezi miwili sasa, alisema Susan. Hapo ikafuatia ukelele wa shangwe kutoka kwa Edgar. Ina maana nitakuwa baba? Alisema Edgar huku akimkumbatia Susan na kumbusu Susan kwenye paji la uso wake. Sio baba mmoja, kuna watoto wengine wanakungoja, aliongea Susan akimtazama Edgar usoni wakiwa bado wamekumbatiana. Lakini hao wengine si miaka ijayo, maana lazima watoto wapishane angalau miaka mitatu mitatu, alisema Edgar huku akimpiga tena busu kwenye paji la uso mpenzi wake Susan. Wapishane? Sofia ana mimba, Joyce ana mimba, sijui wengine. Maneno ya Susan yalimshtua sana Edgar, nusu aanguke kwa kihoro, lakini Susan akamdaka. He, vipi tena wewe Edi? Alisema Susan huku akimshikilia Edgar aliyeanza kushtuka na kujiweka vizuri, akasogea kwenye kitanda na kukaa. Samahani sana Susan, kiukweli sikujua nifanye nini.
na pili uliniingiza wewe mwenyewe kwenye mtego wa Sofia na Joyce. Aliongea Edgar akimsimulia jinsi Sofia alivyomvulia nguo sebuleni siku ile ambayo Susan alimwambia Edgar aende akamsindikize shambani, na pia akaonyesha Sofia alivyotembea naye pasipo kujielewa baada ya kilevi kuwazidia siku ile nyumbani. Alieleza pia jinsi walivyolala na Joyce siku ile baada ya kumkimbia mzee Mashaka nyumbani kwake na kwenda kulala kwenye chumba cha Joyce. Kwa Edgar akificha kuhusu Mama Sofia, Susan naye alimweleza Edgar na kumsimulia mkasa wote uliomkuta siku ile alivyotekwa na mzee Mashaka. Pia akamweleza juu ya Joyce na huduma alizoamua kumpatia Joyce, akisema yeye hana neno kwa sababu anaamini kuwa lilikuwa ni kosa lake kuficha uhusiano wao siku za mwanzo. Naamini kwa sasa hakutakuwa na tatizo tena, au sio mume wangu? Mwonekano wa Susan wa uchangamfu ulimfanya Edgar arudi kwenye hali yake ya mwanzo, na dakika 10 baadaye walikuwa njiani kuelekea mjini kupitia City Farm kuiangalia nyumba, huku mzee Haule akiwa ameshamsisitiza sana Edgar ajitahidi saa 10 jioni awe nyumbani kwa ajili ya kukutana Bwana Karolo waongee swala la uharibifu wa mali zake dukani, pia matibabu ya Bwana Kazore. Mwanzo akili ya Bwana Karolo ilikuwa ni kujipatia mashamba mzee Haule, ni yale aliyoyakosa mwanzo, lakini baada ya kukutana mke wa Bwana Kazore ambaye ni binti wa kwanza wa mzee Haule na kumweleza kuwa amekuja mchumba wa Edgar aliyemsaidia kubadilisha maisha ya wazazi wao na kwamba atakuwa na fedha nyingi sana, hivyo ipangwe mipango mizuri ya kuwakamua fedha. Kiukweli mzee huyu ambaye alimuona binti wa mzee Haule kuwa hajitambui na ni watu ambao anaweza kuwadhulumu fedha zote watakazojipatia kwa wazazi wao. Kama mtu anataka kujipatia fedha kiudanganyifu kwa wazazi wake, anajitambua kweli huyo? Aliwaza Bwana Karolo, ambapo walisisitizana kuwa saa 10 wote wawe nyumbani kwa mzee Haule, kasoro Bwana Kazore ambaye atakuwa hospitali. Mida ya saa 6 mchana mke wake Bwana Kazore na dada yake na Edgar alitoka kuelekea kwa dogo zake wawili akiwataka kuhudhuria kikao cha familia kitakachoamua hatima ya matibabu ya mume wake na malipo ya Bwana Kazore, akiwasisitizia kuwa wawai saa 10 kamili. Susan, Edgar wakisaidiwa na Selina walifanikiwa kupokea mzigo na kuhamia kwenye nyumba ya kupanga. Kwa msaada wa kukodi watu wakashona kupanga vitu ndani, huku gari lake likiwa salama kabisa, na mpaka saa 10:30 ndipo alipomaliza kupanga vifaa ndani ya nyumba. Jamani, saa 10:30. Hebu tuwe kwenye kikao, maana naona missed call kwenye simu yako, alisema Susan huku akimpatia Edgar simu yake. Nani aliwaambia waniibie? Alisema Edgar wakati wanaingia kwenye gari la Selina na kuanza kuondoka wakiwa wameshafunga mlango wa nyumba yao. Alafu usisahau kufanya kama alivyosema Afande Rose, alikumbusha Susan huku gari likiondoka kuelekea Ruila Seko ambako ni umbali mchache sana kutoka Seed Farm, ni mitaa iliyopakana. Huku kwa mzee Haule watu wanane walikuwa wamekaa kwenye viti mbele ya nyumba ya mzee Haule huku wakijadiliana kuhusu gharama za uharibifu aliyofanya Edgar na matibabu ya Kazore. Ni baada ya kuona Edgar na mchumba wake wamechelewa, japo mzee Haule aliomba sana wamsubiri Edgar. Kiukweli gharama ya milioni 10 uliyoisema Bwana Karolo ni kubwa sana, na hatuwezi kusema kwamba aambiwe mgeni wa watu kwamba tunatakiwa tulipe fedha kama hiyo, na biashara yangu bado sijapeleka sokoni, aliongea mzee Haule. Yaani Bwana Haule, nikikuonesha picha nilizopiga wakati nakuja huku huwezi kuamini uharibifu aliofanya kijana wako. Sasa mimi nitaishije? Alisema Bwana Karolo akitoa simu yake ya kisasa aliyouziwa na Bwana Kazore miezi mitatu iliyopita, huku akionesha kutokuelewa maneno ya mzee Haule. Mzee Haule aliiona ile simu ni kama inafanana na ile aliyoibiwa miezi mitatu iliyopita. Bwana Karolo, unataka kusema kwamba duka lako lina thamani ya milioni 10? Aliuliza mzee Ngonyani ambaye alialikwa na mzee Haule ili waweze kuongea kikao hicho. Hapo mzee Karolo akaonesha mshtuko kidogo. Ndio, kwa nini dangaje? Alisema mzee Haule akionesha kama jazba kidogo. Sasa utajuaje au utathibitisha kama kweli duka lako lina thamani hiyo? Aliongea tena mzee Ngonyani kwa sauti taratibu kama mwanzo. Kama mnataka kuthibitisha basi twende mahakamani. Hebu nikuonyeshe kwanza hizi picha. Hapo mzee Karolo aliongea kwa jazba kali sana akibonyeza simu yake na kutafuta picha alizopiga dukani kwake muda mchache uliopita. Mzee Haule bado macho yake kwenye simu Bwana Karolo akimnongoneza kitu mke wake. Wakati huo dada mkubwa wa Edgar, yani mke wa Bwana Kazore, akadakia. Kwanza huyu mhalifu mwenyewe yupo wapi? Si unaona alivyo na dharau sasa? Hata simu yake hataki kupokea. Hapo ikafuata maongezi yasiyokuwa na mpangilio kutoka kwa dada zake na Edgar. Hela za watu zilipwe na shemeji atibiwe. Haiwezekani mtu akafanya vurugu kama hizo.
Kisa tu eti na mchumba sijui ana hela, sisi hatuelewi hilo. Kelele hizo zilikwama baada ya kuona gari la Senila likisimama pale nyumbani pembeni kidogo walipokuwa wamekaa wakiendeleza maongezi yao. Huyo anakuja, afadhali, alisema shemeji yake na Edgar Bwana Milinga, na wote walikuwa wamegeuza shingo zao. Hata Bwana Kalolo aliacha kuchezea simu yake ambayo mpaka dakika hiyo hakujua kama ni simu ya mzee ule ambayo ilimsababishia kuumizwa mguu wake na kulazwa hospitali. Wote kwa pamoja wakamwona Edgar, Susan na Celine wakishuka kutoka kwenye gari. Kwa wale dada zake wawili wa Edgar walishangaa kumuona Edgar jinsi alivyo nawili. Pia walinong'onezana kuonyeshana mchumba wa Edgar, yani wifi yao, ambao walimuona wakija mpaka walipokuwa na kuanza kusalimia mmoja baada ya mwingine. Japo tofauti zilikuwepo walipokuwa wakisalimia kina dada, walionekana kutazama pembeni kwa kibetua midomo yao. Mambo yaligeuka zaidi baada ya kufika kwa mzee Kalolo. Edgar alipoiona ile simu ya mzee Kalolo, kengele ya tahadhari ikagua kichwani mwake. Kile kitendo haikuwa kwake peke yake, ni kwa Susan na Celine ambaye alikaa akimfundisha mzee Haule jinsi ya kutumia. Selina akamnong'oneza jambo Susan kabisa, tunakuja kukata mzizi wa fitina kabisa yani. Mimi Director Owen, mtunzi ni Edgar Mbogo. Tukutane ndani ya SMix App kumalizia sehemu ya 10. Karibu sana katika sehemu ya 10 ya msimu wa pili, simulizi Mama Mwenye Nyumba. Sehemu ya mwisho kabisa. Narudia, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi ya Mama Mwenye Nyumba. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo Edgar alikuwa amefika katika kikao kilichokuwa kinaendelea, ambapo ilikuwa ni maongezi juu ya fidia anayotakiwa kumlipa mzee Kalolo juu ya hasara aliyosababisha bwana Edgar. Huku dada wa Edgar wakiwa wanaendelea kushadadia msara ule kwamba Edgar aweze kutoa fedha. Lakini mwisho wa siku Edgar aliwaambia kwamba kiasi cha shilingi milioni 10 anazodai mzee Kalolo ilikuwa ni ndogo sana kwake na angeweza kulipa gharama hizo. Lakini alihitaji jibu moja tu, kwamba kabla ya yote aliomba amuulize mzee Kalolo kwamba hiyo simu ameitoa wapi. Umeona bana? Najua unatamani sana kujua jibu lilikuwa nini. Basi ndani ya sehemu ya 10 utapata majibu na majibu ya maswali yote ambayo pengine ungebaki unajiuliza. Na mimi nitakaposema kwamba hapa ni mwisho, nitakuwa nimejibu maswali yote tangu la kwanza kabisa wakati naianza simulizi hii. Mimi ni Director ON, mtunzi ni Edgar Mbogo. Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Na Edgar Mbogo unampata kupitia 0717 924 403. SMix App ndo habari ya mjini, kwa sababu ndani ya SMix App utaipata simulizi na nyingine nyingi kweli kweli, bila kusahau simulizi ambayo itafuata baada hii itakuwa ni msimu wa 3 wa Maajabu ya Mapenzi. Nini kinatakiwa kuwa na SMix App? Utaipata simulizi hiyo kwa haraka kabisa ndani ya application hiyo bomba kweli kweli. Na kama hujapata msimu wa kwanza na wa pili, zinapatikana ndani ya YouTube katika channel ya Simulizi Mix. Ingia search Maajabu ya Mapenzi ndani ya YouTube, basi utaweza kupata msimu wa kwanza na wa pili. Sikiliza kisha tukutane katika msimu wa 3. Ni simulizi moja bomba kweli kweli. Twende pamoja katika sehemu hapa ya 10 na ya mwisho, Mama Mwenye Nyumba. Hapo Kalolo akashtuka kidogo, akaitazama simu yake kana kwamba hajui alikuwa ameshika simu gani. Nini hii simu? Nimeitoa wapi kivipi wakati ni simu yangu? Alisema mzee Kalolo akiwa ameshikwa na bumbuazi kubwa, kwani simu ile alikuwa ameuziwa na bwana Kazole. Hivi hapa tumekuja kuulizana habari za simu au hebu ongea vitu vya maana? Aliuliza Masemeni ambaye ni dada wa pili wa Edgar, kisha akadakia dada wa tatu wa Edgar. Halafu amekosa heshima kabisa. Muone kwanza. Lazima vitu vya watu vilipwe. Alimalizia kwa kusonya na kubetua midomo. Hapo Edgar akatazama dada zake hao kwa macho makavu yaliyojaa hasira. Samahani dada, sijawahi kuwakosea adabu hata siku moja. Ila nyie siku zote ndio mmekuwa mkinikosea mimi. Hakika msije kuombea niwakosea adabu. Wote walitulia wakimtazama Edgar ambaye kila mmoja alikiri kuwa hakuwahi kumwona Edgar akiwa na hasira kiasi kile. Ile simu inafanana simu ambayo tulimtumia baba akaibiwa na kupigwa na kuumizwa mguu. Mlifurahi kwa sababu ni kuna kitu ambacho mlikipenda zaidi kwa wazazi wenu. Maana mlishindwa kwenda kumwona baba hospitali.
Alisema Edgar kwa sauti kavu yenye kila dalili za hasira kali. Walikuwa kimya wakimsikiliza huku baadhi ya watu wakitikisa vichwa vyao kukubaliana na Edgar. Kasoro dada zake watatu wakiongozwa na mke wa Bwana Kazore, wao walitazama pembeni huku wakibeza beza kwa kubetua midomo kwa dharau, huku Bwana Karoro akiwa anatetemeka. Akaona kile kilichomtokea Kazore jana kinafuatwa kwake, ikiwa bado hajasahau maumivu ya kung'oka kwa jino lake bila ganzi. Na kuuliza tena mzee Karoro, hiyo simu umeipata wapi? Aliuliza Edgar akiwa amemkazia macho mzee Karoro ambaye alikuwa anajitahidi kujizuia asionekane wazi jinsi alivyokuwa anatetemeka. Ina maana mimi nimeiba simu ya babako? We kijana, chunga mdomo wako. Mimi naona bora ili sote kaliongelee mahakamani, alisema mzee Karoro kwa hasira huku akiinuka na kutaka kuondoka. Samani baba, kabla hujaondoka tunaomba tutazame kwanza hiyo simu. Kuna majina nilisave kwenye simu. Hata kama nimebadilisha line lakini yale majina yatakuwepo. Na pia niliandika jina la baba mzee Haule kwenye screen saver. Kama ni yenyewe basi tutajua tu, alisema Serena, huku tayari Edgar alikuwa ameinuka kutaka kumzuia mzee Karolo asiondoke. Jamani, kwani simu kitu gani mpaka kuvuruga kikao? Aliuliza mke wa bwana Kazore. Mwanangu, najua huwezi kujua maumivu yake kwa sababu haujui maumivu niliyopata baada ya kuumizwa mguu wangu, alisema mzee Haule kwa mara ya kwanza kwa kumtazama binti yake. Edgar alimsogelea mzee Karolo na kuchukua simu akampa Serena. Jamani, samani, naombeni niongee ukweli. Hii simu niliuziwa na bwana Kazore, alisema mzee Kalole kwa sauti tulivu iliyojaa uoga, na wote wakadua na kumtazama mzee Kalolo. We baba wewe, usimsingizie mume wangu. Sema hiyo simu ulikoitoa, alingaka mke wa bwana Kazole. Sijadanganya na wala sijamsingizia. Ukweli ni kwamba aliniuzia hiyo simu miezi mitatu iliyopita. Kipindi kile mmekuja kunilipa ile deni langu, alisema mzee Kalolo kwa dada zake wawili na Edgar wakiwa wameduaa wakimtazama mzee Kalolo na kumtazama dada yao. Ina maana dada, unafahamu tabia ya mumeo? Hebu ona, ulikuwa tayari baba avunjwe mguu na pengine wewe kabisa kwa ajili ya fedha na simu, alisema Edgar na mama yake akadakia. Tena tunawapigia simu anasema kwamba aenda akachukue fedha alikonywea pombe zikamtibu. Kumbe nyinyi ndio mmemkaba baba yenu. Kweli mwanangu, hata kama anakunywa pombe si fedha zake, kwa nini mkampole? Alisema mama Edgar kwa sauti ya uchungu akimtazama mwanae mke wa bwana Kazole. Lakini mama, ukweli mimi sijui lolote, alijitetea damu kubwa wa Edgar. Hapana, lazima unajua, na we ndiye uliyeshirikiana na mume wako. Mtoto umekosa huruma hadi kwa baba yako. Tena mkatoa maneno ya kashfa. Sasa huyo mwizi wako simtaki hapa nyumbani kwangu. Akitoka huko hospitali mtajua pa kwenda. Na wewe mzee, tukutane mahakamani tukapambane huko kwa mwizi mkubwa wewe. Tena Edgar umemkomesha na wizi wake. Alimaliza kuongea mke wa mzee Haule kisha akasimama akawatazama binti zake wawili akiwemo Masemeni ambao walikuwa wametulia wakitazama chini kwa aibu. Na nyie inukeni mwende majumbani kwenu. Kama mlipanga kugawana hizo milioni 10, sasa zamu yenu huyu mwizi kutoa hiyo fedha ya kushiriki kumkaba baba yenu. Muondoke na nisiwaone tena hapa mitoto msiokuwa na huruma nyie. Wanaharamu wakubwa nyinyi. Alipomaliza mama Edgar akamtazama Susan ambaye alikuwa amekaa karibu na Serena na Edgar. Mama, pole kwa majanga haya. Karibuni ndani mkale, maana tuliwaandalia chakula tokea mchana, alisema mama Edgar. Wakina Edgar wakainuka na kumfuata mama, lakini kabla hawajafika mbali mzee yule akasema, sasa mama Edi, tumtambulishe kwanza mgeni kwa mzee Ngonyani. Wote wakasimama. Ngoja kwanza watoto wakale afu tutawatambulisha. Nyie kaeni pale kunyweni bia, inakuja nyama ya mbuzi, alisema mama Edgar kisha akawatazama binti zake. Nyie visilani ondokeni, sisi tunaendelea na sherehe zetu hapa kumkaribisha mkwe wangu, alisema mama huyu kisha akaelekea kwenye mlango wa nyumba kubwa akifuatiwa na wageni wake. Naam, maisha yalianza hivyo kwa Susan baada ya kufika Songea. Ilikuwa ni zaidi ya changamoto baada ya kushuhudia ndoa ya wifi yake na bwana Kazole ikivunjika, huku wifi zake wakirudi kwa mama yao na kuomba msamaha. Wakati huo mzee Magige na vijana wake walihamishwa sehemu mbalimbali, huku mzee Magige mwenyewe akihamishiwa Tabora ikiwa ni msaada wa RPC akiwaokoa na kesi ya uvamizi wa hoteli. Ilishapita miezi 7 na wiki kadhaa toka Susan ahamie Songea. Licha ya kufungua ofisi zao binafsi za usanifu wa majengo na kununua nyumba na mashamba makubwa ambayo waliweka mifugo mingi sana kuanzia kuku, bata, ng'ombe, mbuzi na kadhalika, pamoja na kuongeza gari jingine moja aina ya Toyota Wish. Pia Susan alichukua likizo ya mwaka na kwenda Iringa kwa wazazi wake kumtambulisha mume wake mtarajiwa wakiongozana na mzee Ngonyani kama mshenga, na posa ilipokelewa vizuri bila kipingamizi. Susan aliendelea kuwasiliana na Joyce huku akimtumia fedha matumizi kila mara. Hakuruhusiwa kuwasiliana na Edgar, na Joyce ambaye yeye ujauzito wake uliendelea kukua vizuri pasipo matatizo yoyote alikubaliana na sharti la kutowasiliana na Edgar.
Edgar aliendelea na shughuli zake za kutengeneza ramani za majengo makubwa ya serikali na taasisi binafsi. Pia alijitahidi sana kumuonesha upendo wa hali ya juu mke wake na kumfanya Susan au Mama Kijacho ajisikie furaha muda wote. Tatizo la Edgar aliendelea kuwasiliana na Rosie kwa siri, ambaye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Susan na Seren, ambaye aliwakutanisha Susan mwenyewe pasipo kujua kuwa Rosie na Edgar ni wapenzi wa siri. Siku moja Susan akiwa na matazamio ya kujifungua alikuwa amekaa sebuleni huku Edgar akiwa jikoni anamkangia mayai. Mara Susan akaona simu yake ikiita, akaitazama, ilikuwa ni namba ngeni, akaipokea. Halo, habari? Alisalimia Susan mara baada ya kupokea simu. Mambo Suzy. Ilikuwa ni sauti ya kike upande wa pili, haikuwa ngeni masikioni mwake, akajaribu kukumbuka. Poa, habari za wapi? Aliuliza Susan kwa mtego, pengine angemfahamu ni nani. Ah, besti, umenisahau. Sofia hapa. Habari za Songea. Hapo mapigo ya moyo Susan yakaongeza spidi kwa mshtuko, lakini akajikaza. Safi tu, zada. Aliongea Susan akijihisi kijasho chembamba kikimtoka. Huku safi tu, nitaka kujulisha mambo mawili. Mwenzio nimepata mtoto wa kiume na pia mama yuko hospitali amejifungua mtoto wa kike. Taarifa hiyo ya Sofia haikumshtua sana Susan, japo ilimshangaza kidogo. He, maana mama alikuwa mjamzito? Aliuliza Susan wakati huo Edgar alikuwa anakuja sebleni na sahani ya mayai ya kukaanga na glasi mbili za maziwa. Ndiyo, tumepishana siku moja tu kujifungua. Sasa nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, alisema Sofia. Wala usijali best, sema tu nikusaidie nini, aliongea Susan akitaka Edgar asijue anaongea na nani. Msaada mdogo tu best, nitafutie nyumba, nimehamishwa Songea mjini. Kiukweli hapo Edgar ambaye alikuwa ajui Susan anaongea na nani akashangaa mpenzi wake akikata simu na kuiweka kwenye kochi, akajishika tumbo na kiuno kwa kikunja sura kuonesha kuwa alikuwa katika maumivu makali sana. Mume wangu, nipeleke hospitali, alieleza Susan huku akiendelea kujishika tumbo lake na kiuno upande wa mgongoni. Vipi tena Susan? Kuna nini tena? Edgar aliongea huku akionekana kushtushwa na tukio lile. Chukua ile begi langu yenye vitu vya kujifungulia, twende unipeleke hospitali Edi. Jamani mimi leo. Hapo Edgar akamnyanyua mpenzi wake utazani mtoto mdogo na kumuingiza ndani ya gari. Kisha akarudi ndani na kuchukua ule mkoba ambao mke wake alinunua mwezi mmoja uliopita na fedha kiasi cha 500,000, alafu akachukua simu ya mke wake akaizima, kisha akaenda kwenye gari. Hapo safari ya hospitali ikaanza, huku Edgar akipiga simu kwa mama yake na pia kwa Serena na Rose ambaye sasa alikuwa rafiki wa karibu sana wa Susan. Saa 8 mchana ndani ya hospitali ya Peramiho iliyopo nje ya mji wa Songea, ndani ya mji mdogo wa Peramiho, ndani ya wodi moja VIP walionekana ndugu jamaa na marafiki wa Edgar na Susan wasiopungua 20, huku wengi wao wakiwa wamevalia sare za wafanyakazi wa benki na zawadi zao mikononi, na walikuwa wamezunguka kitanda cha wagonjwa kilichokimelelewa na Susan ambaye alionekana akiwa ameshika katoto ambacho kilikuwa na Susan ambaye alikuonekana akiwa ameshika mtoto mikononi mwake, na kila mmoja akisifu mtoto yule wa kiume kuwa ni mzuri. Kwa maana hiyo Susan alijifungua salama kabisa mtoto wa kiume na alipewa jina la Eric. Licha ya kuwepo watu kama Mzee Aule na mke wake, Mzee Ngonyani, kijana Milinga na shemeji yake na Edgar, Serena na Lozi, lakini dada zake na Edgar alikuwepo mmoja tu ambaye ni yule dada mkubwa aliyekuwa mke wa Bwana Kazole. Wale wengine hawakuwepo kwani bado walikuwa na kitu moyoni mwao, japo mwenzao alikuwa amegutuka kutoka upumbavuni. Wao waliendelea kumchukia Edgar na mke wake wakidai ana majivuno na anajiona sana. Siku ya pili mchana Susan aliruhusiwa kurudi nyumbani. Wakiwa ndani ya gari wanarudi nyumbani, mtoto akiwa amepakatwa na Susan mwenyewe licha ya uwepo wa binti wa kazi mle ndani ya gari. Ndipo Edgar au baba Eric akakumbuka jambo. Hivi kabla ya kushikwa na uchungu ulikuwa unaongea nani kwenye simu? Aliuliza Edgar. Ah, naomba usinikumbushe tena. Hebu ngoja kwanza, naomba hiyo simu yangu, alisema Susan akionyesha kuingiwa na unyonge ghafla, na Edgar akampa simu Susan. Susan akaiwasha, maana toka jana Edgar alipoizima kuhofia kusumbuliwa kwa mama mzazi. Yaani huyo mshenzi anataka nihamie Nachingwea, alisema Susan huku anaitafuta ile namba iliyompigia jana, na alipoipata akaipiga, na baada ya muda mfupi ikapokelewa. Niambie besti, alipokelewa na sauti ya Sofia iliyoambatana na kicheko, ni kicheko kilichokuwa ni kero kwa Susan. Eti ulisema unahamia wapi? Aliuliza Susan bila kuitikia salamu ya Sofia. Wacha unikatie simu besti. Ah, Sofia aliendelea kucheka kicheko ambacho kilimwambukiza Susan, naye alijikuta akicheka kicheko kilichoambatana na hasira. Besti, nilikuwa nakutania, siwezi kufanyia hivyo wangu. Kilichobaki tulee tu watoto. Kauli hiyo ilimfanya Susan aachie tabasamu la matumaini. Asante Sofia, kweli mama kitu kizuri sana. Na mimi nishajifungua mtoto wa kiume, alisema Susan, sasa akionekana kurudi katika hali yake ya kawaida. Fungua dada kutumia picha za mwanangu na mdogo wangu, yani mtoto wa mama, alisema Sofia. Ila poa, mwambie mama kwamba miezi mitatu mbele tunatarajia kufunga ndoa huku huku Songea, alisema Susan. Sio kwamba alimshangaza Sofia peke yake, alimshangaza hata Edgar pia ambaye hakuwaza kama kuna kufunga ndoa. Hapo wakagana na kukata simu. Afadhali da, hata kunitia kichaa huyu mshenzi, alisema Susan akimwambia Edgar ambaye muda wote alikuwa anaendesha gari huku akifuatilia maongezi ya mke wake. Nani huyo? Sofia? Aliuliza Edgar. Ndiyo, alisema kwamba anataka kuhamia Songea. Hapo Edgar naye akacheka kidogo. Unacheka, unadhani mazuri hayo? Alisema Susan akimpiga kikofi Edgar kwenye bega lake la kushoto, na Edgar akaachia tena kicheko. Kwa hiyo mwezi tano tunafunga ndoa? Aliuliza tena Edgar baada ya kumaliza kucheka. Ndiyo. Unataka mpaka tupate mtoto mwingine akute bado hujafunga ndoa? Alafu mwanamke kama amejifungua mtoto wa kiume, alisema Susan huku akifungua data kwenye simu yake. Ikaanza kuingia message ya WhatsApp kwenye simu yake, akaanza kuzisoma na kuzijibu. Nyingi zilikuwa za kumpongeza kutokana na kujifungua. Kasoro moja tu ilitoka kwa Joyce ikimjulisha kuwa amejifungua mtoto wa kike. Susan akaisoma kimya kimya pasipo kumjulisha Edgar. Zaidi ya hapo mpaka wanafika nyumbani, Susan alikuwa hajapokea message ya picha kutoka kwa Sofia. Nyumbani walipokelewa vizuri na pia walikuta Serena ameshawapokea wazazi wa Susan waliotokea Iringa kuja kumtazama mjukuu wao. Wazazi wa Susan walikaa hapo kwa siku 3 na 4 wakaondoka kurudi Iringa wakipanga kurudi miezi mitatu ijayo kwa ajili ya kuhudhuria sherehe za harusi za binti yao Susan. Kutokana na kuwa busy na mtoto, Susan alijikuta akikosa muda wa kutumia simu, na kutokana na tabia ya kuingia sana kwenye internet hakuwa amewasha data kwa muda wa siku zote hizo 4 tokea atoke hospitali. Siku hiyo baada ya Edgar kurudi stendi kuwasindikiza wakwe zake, akamkumbusha jambo Susan. Hivi Sofia alikutumia picha? Aliongea Edgar akionyesha shauku ya kutamani kumuona mwanae aliyezaa na Sofia. Okay, ngoja niwashe data. Alafu unajua kwa Joyce amejifungua mtoto wa kike? Aliongea Susan huku akichukua simu yake na kuwasha data. Kwa hiyo mmefukuzana? Aliongea Edgar kwa mshangao akikumbuka kwamba Sofia naye alishawahi kuongea naye mara kibao, lakini hakuwa na taarifa naye. Sasa je, unadhani mzigo ulioutunza miaka yote hiyo utamwacha mtu salama? Alisema Susan huku messages za WhatsApp zikianza kuingia mfululizo mpaka ile kamlio kakataka kustack. Hapo Susan akaanza kuitafuta namba ya Sofia, akaipata na kuona kuna picha 4 zimetumwa. Akazifungua, macho yake yalikutana na picha za watoto wawili waliokuwa wanafanana sana, huku mmoja akiwa amevalishwa gauni cha pinki akionyesha ni wa kike na mwingine akiwa amevalishwa kaptula na t-shirt. Kwani amejifungua mapacha? Aliuliza Susan huku Edgar akichungulia zile picha. Ni watoto wawili waliofanana na mwanae aliyezaa Susan, huku picha nyingine pia wakiwa mmoja mmoja wameshikwa na mzee Mashaka. Hebu subiri, aliongea Susan akionekana kubadili sura na kuweka sura ya wasiwasi. Akapiga simu kwa Sofia. Halo, kwani umejifungua mapacha? Aliuliza Susan bila salamu. Best, hata salamu. Huyo mwingine mtoto wa mama. Hapo Susan akamtazama Edgar usoni huku simu bado ikiwa sikioni. Halo, halo, Susan, unanisikia? Ilisikika sauti ya Sofia huku Susan akiwa bado ameweka simu yake sikioni, anamtazama Edgar, kisha akamtazama mtoto wao ambaye alikuwa amelazwa kwenye kitanda kenye neti, alafu akamtazama tena Edgar huku macho yamemtoka kama ameona kitu cha ajabu usoni mwa Edgar. Ina maana mama na yeye, aliongea Susan na Sofia kadakia. Ndio amejifungua, si nilikwambia? Susan hakuwa na namna hiyo. Sawa, msalimie, mpe hongera yake, Susan kwa sauti ya unyonge alisema. Tena amesema tutaongozana wote kuja kwenye harusi yenu. Kauli hiyo ilimchanganya sana Susan, japo alijitahidi sana kujibu. Karibuni sana. Hapo Susan akakata simu kwa anamtazama Edgar kwa macho yaliyojaa huzuni. Alifanya hivyo kwa sekunde kadhaa kisha kuanza kumwogopesha hata Edgar mwenyewe, lakini ghafla Edgar akamwona Susan akiangua kicheko kikubwa sana. Susan alicheka kama dakika nzima hivi na kumfanya Edgar naye atabasamu, lakini tabasamu la wasiwasi. Mwisho Susan akatulia kidogo. Samahani kama nitakuwa nimekosea mume wangu. Hivi ulala na Masofi? Aliuliza Susan akimtazama Edgar usoni, na hapo Edgar akaitikia kwa kichwa kutikisa kichwa juu chini.
akimaanisha kuwa ndio. Hivi watu ni vichaa kweli? Kwa hiyo walikuwa na wewe ndo mtu wao kuwaburudisha, sio? Alisema Susan huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Lakini sidhani kama itajirudia tena. Sasa hivi siwezi kuingia mitego kizembezembe, alijibu Edgar kwa sauti nzito yenye utulivu. Hapo Susan akamkumbatia Edgar. Na kuamini mume wangu, lakini usiwe legelege mpaka ile mama inakubaka. Wote wakacheka kidogo. Ila wewe ungelikuwa ni padri, ungewabaka sana masista, sio kwa usongo uliokuwa nao, alisema Susan, kisha wote wakacheka sana. Naam, miezi mitatu mbele Edgar na Susan walifunga ndoa katika kanisa la Mtakatifu Teresia Matogoro mjini Songea, ikifuatiwa na sherehe kubwa sana iliyofanyika katika ukumbi wa nyumbani Peace Village, ilihudhuriwa na watu wengi sana wakiwepo akina Joyce na rafiki yake Nancy, Sofia na mama yake, ambao walifika nyumbani kwa Susan, huku Susan na Edgar wakihamia kwa muda nyumbani kwa mzee Aule. Pia walihudhuria wakina Rose na polisi wenzake wengi sana, ambapo kwa kiasi kikubwa walishirikiana na wafanyakazi wa benki wananchi waliongozwa na Selina kufanikisha sherehe hii kwa michango na mahudhurio ukumbini na kanisani. Upande wa mzee Mashaka ambaye alikuwa na mpango kabambe wa kulipiza kisasi kwa kijana Edgar, alishindwa kufanya hivyo baada ya kupata tatizo la kudumu la mguu na kugundua kuwa Susan na Edgar wamehamia Songea. Japo baada ya mke wake kujifungua na mtoto kufanana na mtoto wa Sofia, alianza kuhisi kuibiwa. Maana mwanzo kabisa mke wake alimjulisha kuwa amepata ujauzito wake kutokana na tendo alilofanya siku moja kabla ya siku ya baraa. Lakini akajipa moyo kuwa kufanana mtu na mjomba wake sio vibaya kwa sababu ni damu yake. Mzee Mashaka akawa mtu wa kutembelea magongo na kiti cha matairi, huku ofisi yake akihamishia nyumbani. Hakuweza tena kwenda Frudozi kumvizia binti wa jana, ambaye naye baada ya kutoka hospitali alimpata bwana ambaye alimpatia mtaji wa ubuyu na bisi. Sasa anauza pale Mbezi mida ya jioni, lakini siku moja moja akipata bwana anamshughulikia. Umeona bana? Edgar na mke wake wanaishi vizuri kwa amani kubwa sana, huku akipeana mapenzi ya mke na mume. Dada zake wawili Edgar mwishowe alikubali matokeo na kuishi vizuri na kaka yao na wifi yao. Bwana Kazoli alifukuzwa kazi kutokana na ulevi wa kupindukia na kurudi kwa Ruvuma. Sofia alipata mume na kuolewa huku mwanae akimwacha kwa bibi yake akicheza na mamake mdogo. Joyce alimaliza chuo na kuajiliwa na sasa ana mchumba na wanatarajia kufunga ndoa. Rosie yeye hataki kuolewa wala mchumba, bado anadoea ndoa ya Edgar na Susan. Basi itoshe kusema kwamba huo ndio mwisho wa simulizi hapa nzuri iliyokwenda kwa jina la Mama Mwenye Nyumba. Kama kuna swali bado lipo, basi lidondoshe hapo chini kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na kama unasikiliza kupitia SMix app basi bofya hapo juu upande wa kulia. Kama huja login itakwambia login, bofya login. Utakavyo login rudi tena bofya hapo hapo na utaona tena alama ya kujumlisha, bofya, dondosha comment yako hapo kama una swali au kama kuna kitu kiliachwa hakijasema. Lakini itoshe kusema kwamba hapo ndo mwisho wa kisa hiki cha Mama Mwenye Nyumba na Mpangaji Wake. Jiandae kwa simulizi nyingine nzuri zinazokuja kutokea hapa hapa Simulizi Mix Entertainment, ikifuatwa na Maajabu ya Mapenzi msimu wa 3 na wa 4 ukiwa njiani kuja. Kama hujapata msimu wa kwanza na wa pili, nenda YouTube search Maajabu ya Mapenzi, utaipata kwa sehemu ya kwanza msimu wa kwanza, maliza na msimu wa pili. Tukutane katika msimu wa 3. Main Director Owen, heshima kwa Edgar Mpogo. Tukutane katika simulizi zijazo.